Waragi kwa Moshi Shimba. Wazee wangu nipelekeni kwa Moshi Shimba. Nenda kwa Moshi Shimba kuzungumza naye kuhusiana na wasanii anaowasimamia. Wanasema mila za Mtanzania zinapotea. Sifahamu ni kwa nini mila za Mtanzania zinapotea. Wanasema utamaduni wa Mtanzania unapotea. Sifahamu ni kwa nini utamaduni wa Mtanzania unapotea. Majibu anayo Bahati Bugarama, wimbo wake unaitwa Tamaduni, lakini majibu pia anayo Mjukuu wa Mwana Malonde, wimbo wake unaitwa Mila. Ukisikiliza nyimbo hizo utafahamu ni kwa nini wameamua kutueleza tamaduni zetu zinapotea, mila zetu zinapotea. Hii ni Nyumbani Kwetu. Leo nipo kwa promota mkubwa sana, mtu ambaye anawasaidia wasanii wa muziki wa asili kufika pale ambapo wao wanahitaji kufika. Anaitwa Moshi Shimba. Yeye ni mkazi wa Mahina ya Mkuyuni, na leo tazungumza naye mambo mengi sana. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja kutoka Nzengoni. Facebook natumia Didas wa Miujiza, Instagram natumia mshamba mmoja. Vitu hivi vyote unavipata Tanzania Asili Music. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Mwambie rafiki yako vitu vya kiutamaduni, wasanii wa asili, kupata nyimbo zao, kupata historia mbalimbali zinazohusu wasanii wa muziki wa asili. Vyote hivyo vinapatikana Tanzania Asili Music. Tano ya nguvu kwa director Kinasa Ng'wenekele anayesababisha mimi unanitizama vizuri zaidi. Usizime data, ukizima data unapitwa na vitu vingi. Ninarudi.
Kulongulwa maisha kakapanga kona welelo simizaga Moses akaya nitanage
Kikosi cha profesa wa nyimbo za asili nani? Lumala Balengi.
nalendani
Sengerema.
niko na producer mwite
Mose.
chini ya mkurugenzi shida sana. Solage solage solage. Waswahili wanakuambia kwamba ukitaka kujua mbio za kinyonga choma msitu uone. Akaya akaya shilege maji huyo akaya.
Hukipara ankere bantu bale sisi bikunkeri korokombia. Wai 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 wai. Ah, tamago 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 tere ajupona roni temere bono mpaka motokone gwimukiri tigantenge bule bonsu ndawese
Aroni. Awe siwe.
Mzee Moshi Shimba.
Baba Kinehe Jakale,
Mama nalihogete nalimala sana.
wasanii wa mziki wa asili wanapiga hatua kubwa sana, na nao una vijana ambao unawasimamia.
Evi
Tuanzie hapo, una vijana wangapi?
na Vikinasa Supamala Angwa watatu.
Na Hangwa, Super Mara, Kinasa pamoja na Hangwa.
Kinasa ndio.
Hao ni wasanii ambao wewe unawashikilia.
Ndio.
Au umeanza nao muda gani?
Sasa hivi kama ni miaka 3 imepita.
Miaka 3.
Ndio.
Mafanikio yao
Bado tuko duni.
Kwa nini sasa, mtu anzie hapo sasa, kwa nini miaka mitatu mafanikio bado yapo duni? Shida ni nini?
Shida ni kwamba serikali wasanii wa asili hawaangalii.
Mtazamaji anataka kufahamu kwamba hiyo ni support gani hasa ambayo serikali ikitoa kwenye mziki wa asili, kwenye upande wa utamaduni, na mnaamini kabisa huu mziki unafika sehemu ambapo nyewe mnafahamu, japokuwa na serikali inatoa sana support kwenye swala zima la utamaduni. Labda sasa wasimamizi wa wasanii wa asili au wasanii wenyewe wanakuwa hawana ufahamu namna gani ambavyo wanaweza wakapata support kutoka kwenye serikali.
Kwa ombi langu mimi ninaloliongea ni swala moja tu. Serikali tunaiomba kutushika mkono, angalau watunyanyue nyanyue kipesa, ila na sisi tusogee mbele.
Wewe wasanii wako wamejisajili BASATA,
Bado wachanga.
ni kwa nini sasa? Kwa sababu ili upate serikali kutambue kwamba unafanya kazi ya sanaa na unalipia pia mapato serikalini, lazima uwe umejisajili, na maana hapo wanaweza kutokutizama kwa namna moja namna nyingine. Tunatumia mbinu gani sasa wewe kama wewe wasanii wako ambao uko nao hawa hapa, ili waweze kupata kibali cha kufanya kazi sehemu yoyote?
Wasanii nao sasa hivi nadhani kama wameshatembea, wameiva. Hata miziki yao sehemu yoyote sasa hivi ukitembea unaisikia miziki inapigwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio tuko kwenye process ya kujaribu kufuatilia kibali.
Wapo kwenye process ya kufuatilia kibali kuhakikisha kwamba wanatambulika BASATA na sehemu zingine ambazo zinasimamia sanaa na waweze kufanya kazi zao kwa huru zaidi. Maneno ya Moshi Shimba ambaye yeye ni meneja ambaye anasimamia wasanii watatu ambao amewataja, ambapo ni Super Mara, Kinasa pamoja na Hangwa. Na hawa wasanii tayari wameshafanya kazi zao na zinajulikana. Tuanzie kwa kazi ambazo wamefanya hawa wasanii watatu. Ni kazi gani ambazo zimeenda mbele zaidi na watu wakazipenda sana?
Kuna mwimbo wa Nkeone wa Kinasa, kuna wimbo wa Super Mara aliimba kuhusu wanawake wanaotoroka, wanaondoka na vitu, baadaye wakifika kule wanaanza kuteseka. Kulikuwa ni ushauri wa jamii yote kwamba wanajamii, tukaeni makini na hao watu, ni wenzetu, lakini sasa wanachokifanya sio sahihi. Wanakimbia na familia, watoto, unaachwa kama peke yako. Sasa Super Mara ndio walitoa huo mwimbo.
Super Mara ndio alitoa wimbo. Wimbo unaitwa Ndoa wa Super Mara, na ni moja ya kazi ambayo kaisimamia mzee wetu Moshi Shimba, kuanzia audio mpaka video na mambo mengine ambayo yalijitokeza kwenye kuandaa huo wimbo. Ni vizuri zaidi tukienda kuutizama huo wimbo unaitwa Ndoa kwake Super Mara, tukaona kile ambacho anakizungumzia mzee.
Maisha ya ndoa kuvumiliana, maisha ya ndoa kuvumiliana, kupata na kukosa, kuvumiliana, kupata na kukosa, kuvumiliana, kalaha na laha, kuvumiliana, kalaha na laha, kuvumiliana, maisha ya ndoa kuvumiliana, maisha ya ndoa kuvumiliana, kiangazi masika, kuvumiliana, kiangazi masika, kuvumiliana, maneno ni sumu, kuvumiliana, maneno ni sumu, kuvumiliana, maisha ya ndoa kuvumiliana. Kija Lusombia, hongera sana kwako mama, miaka 35 umedumu kwenye ndoa ukiwa na mzee Moshi Shimba.
Naamini sana kwenye malezi ya babu, naamini sana kwenye malezi ya bibi, sababu ndio malezi ambayo yalisababisha ndoa nyingi zikaishi kwa muda mrefu kwa kuvumiliana kwenye shida na raha. Ila siamini sana kwenye malezi ya baba, siamini sana kwenye malezi ya mama, kwa sababu ndio malezi ambayo ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi wanaoana vijana wakikutana barabarani na kuwekana ndani. Lakini pia ndio ndoa nyingi wanapigana bastora, pa mtu unakufa afu unaona unajilipua. Sawa. Wimbo wa Super Mara unaitwa Ndoa, ni wimbo ambao ukiusikiliza unapata kitu kiundani zaidi, japokuwa ameimba kwa lugha ya Kikuria. Lengo ya kuandika ule wimbo ilikuwa ni nini?
Lengo ilikuwa ni ushauri kwa wakina mama waziache hizo tabia kwa ulimwengu nzima,
Tabia ambazo mtu anaweza akaachika tu akabeba vitu vya ndani akaondoka na maisha yakawa yanaendelea.
na akaondoka na familia.
Na akaondoka na watoto.
Ndio
Sawa. Kwa hiyo watoto wangu ni wa mama ni wa baba. Akiondoka nao si ni sawa? Wa kwake.
ni wa baba watoto, sio wa mama.
Ni wa baba sio wa mama. Sawa bana, anatuambia watoto ni wa baba sio wa mama. Sielewi sasa hapo itakuwaje. Wimbo wa pili ambao ulifanya vizuri pia ulikuwa ni wimbo gani ambao ulisimamia msanii kwa Super Mara tushamaliza. Twende kwa Kinasa, namna gani ambavyo utendaji wake wa kazi unakuwa?
Mtendaji wake wa kazi ni mzuri. Wimbo alioimba Kinasa ni wimbo wa kazi yangu, wanafanya kazi vizuri, mambo ya ulinzi. Mungu akanipa riziki mpaka leo nashukuru. Ndio maana nikatoa.
Yaani kazi ya ulinzi, amekupa riziki, umejenga na familia, tuko kwenye mji wako, lakini pia unasimamia wasanii na wenyewe wanapata riziki kwa sababu ya hiyo kazi.
Ndio, ndio,
Sawa. Kwa hiyo akaamua aimbe kile ambacho wewe unakifanya.
ndio,
Na ni sahihi kuimba kile mtu anakifanya wakati kinakuwa hakigusi jamii,
kinagusa jamii, kwa sababu unapoishikilia kazi ukapenda kazi yako, lazima matunda uyapate.
kinagusa jamii. Kwa mtu akishikilia kazi akapenda kazi, maisha mengine yanakuwa yanaendelea.
Ndio,
Sawa. Na changamoto sasa kwa msanii mfano kama Kinasa, kaimba ule wimbo, wewe ndio ulimwambia aimbe kitu unachokitaka wewe, au yeye alikuja na wimbo akasema bana mzee, nimekuimbia huu wimbo unaokuhusu wewe?
ndio, ndio. Mimi ndio nilimwambia,
Kwa nini hukumwambia aimbe wimbo ambao unagusa jamii kwa wingi zaidi kuliko kugusa jamii kwa uchache zaidi?
nilitenganisha huo mwimbo alioniimbia unanilenga mimi na kazi yangu, na ushauri kwa watu wote, unapoajiriwa sehemu, fanya kazi kwa malengo, kwa uaminifu, matunda utayapata. Pia na wenzako, watu wanaokuzunguka, matunda watayapata.
Sawa, ni vizuri zaidi tukaenda kutizama wa wimbo ambao ameimba Kinasa. Wimbo unaitwa Moshi. Ni wimbo ambao unamhusu mzee wetu Moshi Shimba ambaye ni meneja anasimamia wasanii hawa ambao wamewataja. Na mmoja msanii ambaye anamsimamia ni Kinasa, na muda huu tunaenda kuangalia wimbo ambao ameimba Kinasa, wimbo unaitwa Moshi Shimba.
Kikosi cha profesa wa nyimbo za asili nani Lumala Balengi Lukweja Badegeleke.
Nashika hange mwana Lusi nitanage Kinasa Ng'wenekele niza na lyembo lya ng'wa Moshi mwana Shimba omwanza mahina lelo nalebinira hang'wakwe nanombelo namhala
Esegema.
lelo mwana Lusi nalebinile Mwanza eng'wanza ya mahina ng'wa Moshi mwana Shimba unamala nanombele olokolwa oluwaluwa no baba aleyo ange welelo baba nakulomba nolelage lelo mwana Lusi nalebinile Mwanza eng'wanza ya mahina ng'wa Moshi mwana Shimba unamala nanombele olokolwa oluwaluwa no baba aleyo ange welelo baba nakulomba nolelage. Unamala waluha sana wabeta mpaka kumachimbo iloga iwe myeni wizopandikanemo wanja kutula unamala paka lelo ali Mwanza mjini oshipata shikeho namala. Baba Moshi nakowelo bolindi baka na faida okolile baba kadamaga omungu huyo akakugaba nombo choji namala eshitale kwikaza gole oikupandika nolugete kugayiwa ilelo ange natujenzi nalombe namala kole Mungu umwene baba huyo kikakagabaga nelilombe lyakaya Moshi oshidamye heshikolo baba olojoka ya nolojikehu amwa kweliluwa nagalombe na masamva kikoke namala chisele chikolo baba chitoja mwako nindako jakwe jakobo kwabi chikoke namala chisele chikolo baba chitoja mwako. Nagalomba kamasamva kakona mala Ikoke ukwabe shikolo na mhala shitoje sha ng'wako. Aleke oluhaluhano muda ntale. Lelo welelo nanomba akulolele akupandisije.
Umetoka kutizama wimbo wa Kinasa unaitwa Moshi, wimbo ambao alitungiwa mzee wetu kutokana na kazi ambayo anaifanya. Kijana akaimba vizuri, video ni nzuri, anajitahidi. Tunaona mzee anawafikisha wasanii wa asili pale ambapo yeye anataka wafike. Sijajua malengo yako, hawa wasanii wa muziki wa asili unawasimamia wewe, unataka wafike sehemu gani hapo ujisifie kwamba mimi nimewatoa vijana fulani na fulani?
Malengo yangu ni kwamba nataka Tanzania nzima au Afrika nzima iwe inasikiliza wimbo wa hao vijana wangu. Pili, na nchi za nje wao wanausikiliza huu mwimbo.
Kwa matazamo yako sasa, ili vijana waweze kusikika Afrika nzima na Tanzania nzima, bajeti ya kusimamia hawa vijana watatu kwa mwaka wewe unaiona kama shilingi ngapi?
3,700,000 kama na 700,000.
3,700,000 kwa mwaka. Ina maana tupige hesabu kwamba kila kijana hao amerekodi album mbili mbili, hapo vijana watatu. Lakini pia tuangalie madensa mle ndani kwenye video, tuangalie mavazi, tuangalie na mambo mengine ambayo yatakuwa yanajitokeza hususan kwenye hizi kazi zao. 3,700,000. Ndivyo yeye akasema kwamba 3,700,000 zinatosha kabisa kuwasimamisha hawa vijana anaowasimamia yeye, ili Tanzania waweze kufahamika na Afrika waweze kufahamika. Hayo ni maoni yake, sio maoni yangu. Nawe unaweza ukatoa maoni yako kuandika comment yako hapo na mimi nitaisoma. Hiyo 3,700,000 kwa mwaka inarudi vipi baada ya kuwa umeiwekeza kwa vijana? Unahisi inarudi vipi wewe?
Kwa kurudi, vijana wangu wanaweza wakaitwa na mtu yoyote, akaita labda na harusi, faida ikitoka malipo ya kule kwenye harusi nagawana kidogo kidogo.
Mfano kwenye harusi ameitwa, kwenye harusi anatakiwa atoe wimbo wa harusi, atoe video, aende na madansa, akapige show pale.
Ndio, ndio, ndio.
Wanasimamia shilingi ngapi kumchukua kijana wako kwa show moja?
2.5 milioni.
2.5 milioni kwa show moja, ambapo kwa mwaka tukipiga kama harusi 20 hivi kwa wasanii wako, ina maana kama faida inakuwa imesharudi.
Ni kwa show moja. Faida itakuwa imesharudi. Ndio,
Kwa sababu kama tukipiga tu show mbili, ina maana tayari ile pesa uliyotumia wewe inakuwa imesharudi, si ndivyo?
ndio.
Hasa upatikanaji wa hizo show sasa za harusi kwanza. Je, tunategemea show za harusi au tunategemea show za kuandaa sisi kama sisi vijijini?
Show za kuandaa bado hatujafikia kiwango, bado tuna makwame ya usafiri. Tukifikia kwenye usafiri, na hizo tutaandaa sisi wenyewe,
Usafiri wa aina gani? Usafiri ambao utakuwa umiliki wewe mwenyewe kama ni Kenta, umiliki wewe mwenyewe mziki wako wewe mwenyewe, au usafiri tu wa kwenda kwenye basi mnapanda mnaenda
tuimiliki sisi wenyewe.
nyinyi wenyewe? Na kitu ambacho wewe kinakuumiza kichwa kikipata vijana wametoka kwenye mziki wa asili.
Ndio,
Ni kupata Kenta ambao usafiri wenu, ni kupata mziki, ni kupata wacheza show ambao mmekuwa mmewamiliki nyinyi wenyewe wa kwenu, ambao unahisi kabisa hapo mnakuwa mmekamilisha kila kitu.
ndio, ndio, ndio. Kila kitu tutakuwa tumekamilisha.
Mzee anasema akipata msaada wa hivyo vitu ambavyo amevitaja, basi anaamini kabisa wasanii wake watakuwa wamefikia level nyingine kabisa, kama level ambayo anayo Harmonize, level ambayo anayo Diamond, au level ambayo wanayo ndugu zangu kutoka kule Mbeya wa Mwiduka Bendi au level ya Budagala, au level ya Magodi Zedoni. Bado tupo na mzee Moshi Shimba, tunazungumza yanayohusu mziki wa asili, na yeye akiwa meneja anayesimamia mziki wa asili wa wasanii wake ambao kawataja watatu, Kinasa, Super Mara pamoja na Hangwa. Hangwa nyimbo zake zinaonekana lakini hazina video. Shida ni nini?
Shida ni pesa. Tulipojiandaa kwamba tukarekodi, tukapambana na ili gonjwa la corona. Corona ilituzuia, mkusanyiko ikapigwa marufuku. Tangu hapo sasa tukarudi nyuma, tukashindwa kurekodi video mpaka sasa hivi bado ndio tunajipanga, ila turekodi.
Lakini ndio anafata kwenye video zake.
Kwa sababu yeye ndo hakufanya video na ndio mko kwenye mpangilio mzuri.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Process.
Watu wakitaka kukupata wewe au wasanii wengine ambao wanatamani wasimamiwe, tunafanya tutakupataje? Au hutaki kuongeza tena msanii mwingine mpaka hawa wafike mbali?
Mpaka hawa wafike mbali.
Mtu ambaye anahitaji kukupata mazungumzo zaidi au mtu ambaye anahitaji kutoa kile ambacho wewe umekizungumza kwa msaada, anakupataje?
Na namba za simu. Anaweza mtu akanipata kwa kupitia hizo namba.
Sawa. Na kwenye mitandao ya kijamii hampatikani au wewe hujajikita sana huko?
Bado sijajikita sana.
Na kwa mtu ambaye anahitaji kuja mazungumzo, labda huko nyumbani, nimefika Mahina huku, anaanzia wapi, anaishia wapi? Au akipanda labda mfano anatokea Buhongwa anatakiwa apande magari ya wapi, anatokea Kisesa anatakiwa apande magari ya wapi? Muda mwingine anakuwa anahitaji kufika nyumbani kukutana na mzee mwenyewe kabisa.
Anakuja anapitia Mkuyuni, anapanda gari za kwenda Kanyerere. Akifika shuleni anashuka, anauliza mtaa wa Mabombani, atakuwa amenipata.
Sawa, anauliza mtaa wa Mabombani, unakuwa umeshampata mzee wetu Moshi Shimba ambaye anaweza kukusaidia pia wewe ukiwa unaanza mziki wa asili kwa ushauri, lakini hata wewe unaweza kumsaidia kwa mchango wowote, kiasi kile ambacho yuko nacho, ili aweze kukamilisha malengo ambayo yuko nayo, kuhakikisha kwamba wasanii wake watatu wanafika mbali zaidi. Huu ndio mwisho ambao sisi tunafikia hapa kwenye mazungumzo ambayo tumeyazungumza na mzee wetu Moshi Shimba nyumbani kwake, akiwa kama mdhamini bana yeye ambaye anadhamini wasanii wa muziki wa asili ambao amewataja Kinasa, Hangwa pamoja na Super Mara, lakini pia umetizama nyimbo zao kiuzuri zaidi, naamini utakuwa umeenjoy mtazamaji ambaye anatazama Tanzania Asili Music. Asante sana, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kushare na kumwambia rafiki yako kama anahitaji kupata vitu vya asili, wasanii wa asili na kufahamu mambo mengi zaidi yaliyowazunguka, basi aendelee kufuatilia Tanzania Asili Music. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mshamba mmoja, mfalme wa makabila. Asante Kinasa ambaye director anayefanya mimi niweze kuonekana, kujidai, kujigamba. Asante.
Moses.
Niza Muhangwa ng'wenekele nyanda wana Kalwa. Niko ndani ya
Sengerema.
niko na
Kikosi cha profesa wa nyimbo za asili nani? Lumala.
Nizaga na bujumbe bo badugu. Badugu doile kuyikumbuka.
Ng'wana Lusi angeniza, elelo nalomele. Ng'wana Lusi angeniza, elelo nalomele. Abanhu pye bose, nalomba twikumbuke. Badugu bane bana welelo, pye abose, namulombo nene Kinasa, twikumbukagi sana, tuyukigesha, banhu ba ng'wa lelo, toyile ukuyikumbuka, natumanaga kulwaki nalilumila u mu moyo gone. Niza na bujumbe bo kwikumbuka bana welelo, kulwa nguno pye tuli haha welelo.
Bamayu na bababa, ya bilogoje ng'wanduguyo, pakupandikwe na shida, na ugenia ng'wanduguyo, pakupandikwe na shida.